Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Likiwa ni draw ya makundi kuelekea kupangwa siku hii ya leo, wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kupangiwa na Mwarabu Al Ahly michuano ya klabu bingwa barani Afrika, michuano ya CAF Champions League ambayo Simba hii leo wameweza kupangiwa na Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Ni mchezo ambao unaenda kutengeneza historia nyingine tangu pale walipoweza kukutana kati ya Al Ahly pamoja na wekundu Msimbazi Simba. Imeonekana vumbi na jasho kumwagika kweli kweli katika michuano ambayo wao waliweza kukutana siku za hivi karibuni. Simba mchezo wa mwisho kucheza na Al Ahly ilikuwa ni michezo ya African Football League ambayo Simba mchezo wa mwisho waliweza kumalizika kwa magoli ya 2-2, na mchezo wa mwisho kule nchini Misri Simba waliweza kupoteza kwa kutoa sare ya goli 1-1. Kwa sheria ya kanuni Simba waliondoshwa katika michuano hiyo ya African Football League, na hiyo ndio ulikuwa mchezo wa mwisho tangu Simba Sports Club walipoweza kukutana na Al Ahly michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa African Football League. Ukienda upande wa pili, kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young African nao pia waliweza kupangiwa na Mamelodi Sundowns kutoka pale Afrika ya Kusini ama Southern Africa. Hawa ni mabingwa watetezi michuano ya African Football League na vile vile ni mchezo ya African Football League na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Msimu uliopita Al Ahly aliweza kuchukua kombe hilo ama taji hilo la michuano ya Champions League baada ya kumfunga Wydad Casablanca mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kule nchini Morocco katika uwanja wa Mohamed wa Tano. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wao wakifurahishwa sana na kitendo hiko ambacho wao walipoweza kupangiwa na Mamelodi, kwani ya kwamba wanasema kwamba wao wako bora zaidi na watakuja kuishangaza dunia pale ambapo walipoweza kuchukua hatima ama kupangiwa na Mamelodi Sundowns.